Yuboxtv.
Labda niweze kusema kwamba yani kabla mimi sijaliona hapa viongozi walikuwa wameshaliona hilo swala.
Kwamba hilo swali lilikuwepo.
Ilikuwepo kabla hata sisi mashabiki hatujaliona, viongozi walikuwa washaliona.
Kwanza kipi kilikufanya, yani kilikupa ujasiri wa wewe kusema kwamba Pablo hahitajiki ndani ya klabu ya Simba?
Kwanza hiyo kama hiyo mechi ya Kagera na Simba, toka hiyo mechi ya Kagera na Simba hapo ndo nikuja kuona kwamba hapa hamna kocha, kwa sababu kikosa hivyo nipangia alimweka Morrison namba 9 ikamshinda, akaenda kapo pale Mzamiru ikamshinda, akaenda kapo pale Chama. Toka hiyo mechi naona kwa kweli hafai. Mechi ya Geita pale, baada hata mechi ya Simba na Yanga hapa. Angalia Profesa Nabi aliingia na washambuliaji wawili. Kwa mtu haraka haraka moja kwa moja anajua huyu mtu anatafuta nini, anatafuta matokeo. Yeye aliingia na viungo wakabaji watatu. Kwa mtu haraka haraka anakuwa ashafahamu kwamba mtu amefanyaje, amekuja ku defense. Aya, ame defense 90 hizo zimeisha, umeongoza basi 30 120, tumeenda kwenye matuta, anawapiga penalty. Jibu hapana. Bwali ya kule nyuma alikuwa amemwacha na akili nisukuma zaidi, nikaongea kwa hisia kwamba ni kama na huu mlembo wetu dada kama ana babla kama ananisikia basi afanye marekebisho. Yani ningekuwa na uwezo hiyo siku haitakiwa asilale pale Dar es Salaam. Hiyo siku itakiwa asilale, ningekuwa na uwezo hiyo tarehe 28.
Kwamba ilibidi aondoke,
Yaani itakiwa maana Madrid siku ilikuwa anacheza na Liverpool, itakiwa awai akakae kwenye benchi la Madrid alikotokea, anavyotuambia alitokea Madrid pale.
kwamba arudi alikotoka.
Maana kwa tumia alitoka Madrid na hiyo siku mechi Liverpool na Madrid walikuwa wanacheza. Kwa hiyo alitakiwa awai pale akakae kwenye benchi la Madrid.
Lakini swala la kocha, unafikiri kwa nini hamjampa muda Pablo? Kwa sababu tunaona makocha wengi duniani wanapewa muda. Jurgen Klopp pale Liverpool alikuja kuanza vizuri, lakini alipewa muda, mwisho wa siku Liverpool kachukua ubingwa UEFA Champions League na makombe mengine mengi. Kwa nini sasa nyinyi kimewasukuma direct kwamba Pablo aondoke ndani ya klabu ya Simba, msimpe muda?
Na watu wanasema kwamba oh, sasa kocha ana shida gani, alikuta timu ni mbovu. Na ndio maana viongozi walikaa wakaona timu ni mbovu, amlete yeye aje itoe kwenye bovu, iweke kwenye usawa. Kwa kweli kocha alikuwa sio kocha mzuri. Sawa, kwani Gomez timu iliyompa ubingwa alisajili yeye? Hamna. Alisajili tu Chikwende lakini hakusajili, lakini ilimpa ubingwa wa FA, kampa ubingwa wa ligi kuu, akafika mpaka robo finali ya kombe la shirikisho. Sasa unaangalia yeye mwenyewe juu jinsi alivyokuja yani alivyokuja tu mechi yake ya kwanza hapa Ruvu, mechi ya pili ya kimataifa, mechi ya tatu ya kule Zambia kule. Mimi niliona kabisa humu hamna mtu, hamna kocha, niliona kabisa mwanzoni.
Kocha hakuna.
Kocha hamna, yule alikuwa sio poa. Lakini pia ni washauri tu viongozi wa Simba kama ananisikia, ili Simba tuweze kufika popote pale angalau kimataifa, lazima tuhakikishe au wahakikishe wanaleta kocha ambaye aliwahi kucheza fainali na kubeba kombe lenyewe, maana anakuwa na uchungu wa kulikosa hilo kombe la Afrika au ana uchungu wa kutofika fainali. Kwa hiyo wakituletea kocha ambaye alishawahi kubeba kombe la Afrika moja kwa moja, na yeye atakuja kwenye timu hii ya Simba atatuletea nini? Kombe la Afrika. Pia wasajili wachezaji angalau watatu au wanne ambao waliwahi kucheza mashindano ya CAF wakafika fainali wakabeba mpaka kombe, ili waje wawainue au wengine.
Kwa namna Simba ambavyo wanacheza, unafikiri ni kocha gani ambaye atakuwa sahihi zaidi wa kuifundisha klabu ya Simba?
Watuletee kocha tu, yani kama wasituletee kocha CV zake sio hajapoteza mechi 50, hamna. Walete kocha ambaye aliwahi kufika fainali ya CAF, ambaye aliwahi kubeba hata ubingwa wa CAF au wa shirikisho au wa kimataifa, ili mradi watuletee kocha ambaye amewahi kufika fainali na kubeba kombe, lakini wasituletee kocha ili mradi tu ni kocha. Kama hivi hapa nasikia kwamba kuna kocha sio alifundisha Rwanda, CV zake ni kwamba alifundisha mechi 50 bila kupoteza. Labda akupoteza 50 lakini akasara 40.
Huyo anaitwa Mohamed Erradi, anafundisha klabu ya APR ya Rwanda pale. Moja ya rekodi yake ni kucheza michezo 50 bila kupoteza.
Anaweza akawa alisala 40. Anaweza akawa alisala 40 au akasale 30. Kwa mfano kama msimu jana, kwani Simba na Yanga alopoteza mechi nyingi ni nani? Si ni Simba, lakini sasa alichukua ubingwa. Simba alipoteza mechi nyingi kuliko Yanga, lakini Simba alichukua ubingwa. Sare tu sare zinaharibu kila kitu.
Sasa namna sasa Simba anavyoelekea kwa sasa, tunaona sasa mnaelekea mwisho wa ligi, lakini pia tunaelekea kwenye usajili. Kuna wachezaji mbalimbali ambao klabu ya Simba inahusishwa kuwasajili. Wewe kama shabiki mkubwa wa klabu ya Simba kanda ya Ziwa, unaushauri nini uongozi wa klabu ya Simba, au unatamani wachezaji gani wa klabu ya Simba wasajiliwe?
Kwanza viongozi wa Simba mimi niwashauri kitu kimoja, wakae meza moja waweze kuimba wimbo mmoja. Wafanye kazi wakijua nyuma yao kuna watu na watu ndio sisi. Wakae waimbe wimbo mmoja, sio kila mtu anafanya mara huyu hafai mara huyu hafai. Na shida ya pale Simba. Yani wao, yani yule dada yule Barbara anataka hata ukichukua buku Saini, lakini wao wala hawataki. Lakini yule dada anafanya kazi yani kabisa, ni kazi ambayo sisi tunaipenda wana Simba kabisa, ni kama kazi yule dada anaifanya tena yani kiuhalisia kabisa sisi tunavyopenda sisi wana Simba. Kwanza mimi nawashauri tu wakae wamalize tofauti zao waweze kukaa sawa. Unajua kuna baadhi ya watu viongozi wa Simba wamemsusia Babla timu. Mimi sio chawa wa Mo wala sio chawa wa Babla. Mimi kwenye mpira naongea kitu fact, naongea mpira kwa sababu mpira naujua. Sitaki kupinda pinda. Yani pale Simba kuna mgogoro fulani hivi. Kwa hiyo wakae meza moja, waimbe wimbo mmoja, wakae sehemu moja, watulie, yani waelewane kama kipindi cha nyuma walivyokuwa.
Lakini pia mwisho wa msimu kuna wachezaji wataondoka ndani ya klabu ya Simba. Wewe unafikiri kwa level ya klabu ya Simba wanagombania ubingwa wa Afrika, wachezaji gani ambao hawatakiwi kuwa katika kikosi cha Simba msimu ujao?
Wachezaji wapo kama 6 7, lakini wametufanyia makubwa, lakini umri wao ndio hivyo, wametufanyia makubwa. Kwa hiyo msimu Simba sio kama Yanga. Unajua Yanga kwa mfano msimu kipindi cha nyuma ilikuwa ikisajili wachezaji msimu huu, msimu unaofuata hana wachezaji. Lakini nikiangalia waliosajiliwa msimu kesho Simba wanaosikia wanataka kutolewa Jimson Mwanuke na Yusuf Mwiru, lakini wengine wote walikuwepo. Kwa hiyo wameona kwamba kikosi kimeharibika, tunabomoa tena tuweze kurekebisha kikosi kwa upya tena warekebisha. Lakini wachezaji wetu kama Kagere amefanya makubwa, wao ndio usiseme Nyoni wamefanya makubwa, Gadiel Michael. Lakini hata tukiwapa mkono wa kwaheri vizuri tu, na penyewe ni vizuri pia, wametusaidia sana, wamefanya makubwa kimataifa, nje ya nchi na hapa Tanzania pia wamefanya makubwa kwenye ligi yetu.
Kwamba hao waende tu.
Yani tunawashukuru kwanza, lakini pia kwa sasa hivi Simba hawana nafasi kwa sasa hivi, ila tunawashukuru, wametufanyia makubwa, tunawashukuru sana.
Lakini pia tunaona performance ya timu ya taifa ya Tanzania ilipata suluhu ya goli 1-1 dhidi ya Niger. Kwanza mchezo ulionaje, lakini performance ya wachezaji wote bila kuangalia wametoka klabu gani ulionaje?
Yani kiujumla, mara kuanzia kwenye dakika kama 5 hivi mpira ilikatakata. Ukoja kuangalia ilikatakata, tukuangalia vizuri, lakini kijumla timu ya taifa ilijitahidi. Kuna ngoma moja iligonga mwamba hapa ya nanilia huyu Kibu Denis, Wachezaji wetu walipambana kitaifa, na wakirudi hapa mnajua watafungwa.
Kibu Dennis. Kwamba wakija hapa
Niger wakija watafungwa. Timu ya taifa walicheza vizuri jana, walijituma.
poa. Shukrani sana Kichuya.
Asante.
Yuboxtv.